Mtangazaji Diva the Bawse ambaye amekuwa akifanya kazi kwenye kituo cha Clouds FM kupitia kipindi cha Ala za Roho ametangaza kuacha kazi rasmi Alhamisi hii kama mtangazaji wa Clouds. Na alichokifanya, ameenda kwenye akaunti yake ya Instagram alafu akaweka picha yake and then ameandika, mashabiki zangu wa Ala za Roho, mambo vipi? Mimi mwenyewe kwa akili zangu binafsi, maamuzi yangu binafsi, nachukua nafasi hii kuaga. Nitawamisi sana. Tumekuwa wote kwa miaka 11, worth it. Natoa shukrani zangu kwa uongozi wa Clouds FM kwa kunilea. I am forever thankful. Shukrani kwa Joseph Kusaga na familia yake for making my journey. Nitakushukuruni sana. Positively nimeamua mwenyewe kuacha kazi Clouds FM leo mchana huu kwa mdomo wangu mbele ya HR na shahidi wake. Nilipotamka maneno hayo ya maamuzi ambayo toka natoka nyumbani nilisema nitafanya sababu ya vitu vingi tu ambavyo sitasema. Nashukuru sana sana sana. I have been raised to be honest and speak up no matter what. Sababu ya kusimamia ukweli wangu nimeamua fanya maamuzi ambayo nahisi ni sahihi kwangu. By saying that life has a lot to offer. Mungu yu mwema. Tutajuzana zaidi my next destination. Love you all. So hayo ndio ambayo Diva ameandika Alhamisi hii wakati akitangaza kuwa anaacha kazi rasmi kama mtangazaji wa Clouds. Na hapo chini kama ulivyosikia anasema kwamba atawajuza zaidi mashabiki zake kituo kinachofuata, next destination, ama atakuwa wapi tena baada ya kuondoka Clouds FM. Naweza kusema amekuwa ni maamuzi ambayo pengine yamewashtua wengi kutokana na kwamba tunakumbuka hata hivi karibuni mahusiano ambayo yalikuwepo kati yake na Clouds. Kuna kipindi alienda break kidogo, akasema alikuwa anapitia masuala ya depression na nini, na akawa amerudi tena kuendelea kufanya kazi kama kawaida. So watu wengi nadhani walikuwa hawafikirii kama mtu kama Diva anaweza ikatokea siku akaja kuacha kazi Clouds, kutokana na kwamba yeye amezaliwa pale, wamemlea, wamemkuza na nini, na amepata jina kupitia Clouds penyewe. Na hata yeye ambavyo alikuwa anaishi maisha yake, unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha yuko loyal kwa familia yake ya Clouds. So kwa hiki ambacho amekiandika, anasema kuna mengi ambayo hatasema. Nadhani ndo hayo ambayo yamepelekea yeye kufanya maamuzi haya kuacha kazi. Nadhani pengine kuna vitu vingi sana ambavyo viko behind, maybe kama atakuja kuweka wazi wengi tutaweza kufahamu.
Yeah, kama unavyosema ni kwamba hakuna mtu ambaye alitegemea pengine kama Diva anaweza kuacha kazi Clouds, lakini kama Dozen aliweza, ambaye pia alikaa muda mrefu sana na watu wengi pia hawakutegemea siku moja mtu kama B Dozen anaweza akaacha kazi Clouds na kwenda sehemu nyingine. Diva pia imewezekana, na unajua ukiangalia ujumbe wake hapo alivyoandika, kuna vitu vingi sana vimezungumzwa pale. Leo ameacha kazi leo mchana, ameongea na HR mchana huu wa leo ndo amezungumza na HR kwamba naacha kazi, alafu leo leo anakwenda mtandaoni na kuwaaga mashabiki zake. Mara nyingi tumezoea kuona mtu anapoacha kazi kwenye ofisi yake ambayo alikuwa pengine kwa miaka mingi anaifanyia kazi, inachukua muda kidogo kuja labda kuongea na mashabiki zake mtandaoni, aidha siku mbili tatu, umeona, hata siku nne. Si tu kwamba nimeacha kazi leo mchana, baadaye muda huo una posti na kuwaaga mashabiki zangu. Kwa hiyo kwa Diva utaona mambo yako sawa, kama vile amepanic pengine, yani kitu ambacho kimemkata sana, kwa sababu unaacha kazi leo, baadaye baada ya muda mfupi una post mtandaoni kuaga watu wako. Kwa hiyo utaelewa kabisa ni kwamba kuna kitu kimepelekea, kwa sababu pia amesema hapo kwamba kuna vitu vingi ambavyo hawezi kusema vimepelekea yeye kwenda kwa HR na kuacha kazi. Kwa hiyo si kwa mapenzi yake. Sasa ni mtu ambaye ukisoma ujumbe wake bado ana mapenzi na kampuni yake ambayo kiukweli wengi walimjua kupitia Clouds, imemtengeneza Diva, imempa maarufu, mafanikio makubwa ameyapata pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaacha kazi, si kwamba amependa kuacha kazi kwa mujibu wake, lakini kuna sababu za msingi, kuna vitu ambavyo pengine ameona viko sawa. Kwa sababu mzee, kama unatoka nyumbani leo nakwenda kwa HR, nakwenda kumchana, naacha kazi, utaelewa kabisa kwamba kuna sababu za msingi ambazo zimepelekea Diva kufanya hivyo. Yeah.
Anyway, tuambie una mtazamo gani kuhusiana na maamuzi haya ya Diva kutangaza hadharani kupitia mitandao, by the way, kwamba anaacha kazi Clouds, na kuanzia sasa kwa mujibu wa hiki ambacho amekiandika, yeye sio tena mtangazaji wa Clouds FM. Tuambie mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.